Safi.
Asa unaenda wapi huko?
Ha? Swali gani hilo la kuniuliza? Si unaona kama ni guest?
Sasa kesi ndio mnaenda huko?
Eh, tunaenda kufanya mambo yetu.
Ah, sasa brother, hivyo sio nzuri bwana, hivyo brother.
Kama huyo.
Mimi ni mwanaume kama wewe bwana, ndugu yangu.
Hivi kilichokufanya unifuatilie nini?
Mimi nimekuona unapita hapo na maana nikaja kushuhudia unaenda wapi.
Sasa kama uniona ungeondoka nyumbani, kwa nini unifuate humu ndani?
Kijana, uelewe vipi wewe?
Ah, achana naye Taylor fulani hivi.
Yes, unaniita mimi Tiger.
Kijana, jiangalie the way ulivyo wewe na huyu binti mnaendana? Anatufaa watu kama sisi.
Ni kweli kabisa. Unahitaji nisingie huko ndani?
Sihitaji kabisa.
Eh?
Sihitaji.
Unahitaji mpenzi?
Sihitaji kabisa.
Unahitaji uondoke na mimi?
Hey.
Okay, naweza nikaondoka na wewe baby wangu, ila naomba 400,000.
Sasa kile si mpenzi wangu, lakini nitaitoa wapi mimi? Haya maisha yangu unavyojua magumu, nitaitoa wapi laki nne mpenzi wangu jamani?
Kumbe 400,000 hauna. Basi huyu ananipa zaidi ya 400,000. Usione vairea, ujue vimeundwa.
Una pesa, unamtaka msichana mzuri kama huyo.
Umeelewa wewe?
Ah, sasa kaka, hiyo sio nzuri bwana. Kaka unafanya vitu gani kaka mbele yangu? Huyo mpenzi wangu.
Tuondoke baby.
Grace. Ah, mimi siko nataka nijue unatumia muda gani.
Ah, hatuchelewi sana kwa kuwa nampa fast fast.
Kwa hiyo niwasubirie hapa eh?
Upendao.
Fanya fast basi.
Ah, brother. Nimewekea namba 6.
Ah, namba 6. Nzuri sana.
Yeah. Ah, asante sana.
Namba 6.
Brother. Hey brother.
Grace.
Grace. Mimi Grace. Vipi, mbona uko hapa?
Nilikuwa namsubiria mpenzi wangu kaingia ndani chumba namba 6.
Unamsubiri mpenzi wako?
Kaingia tu sasa hivi anatoka mpenzi wangu anamsubiria.
Huyo Grace.
Ndio nilikuwa namsubiria.
Sasa utamsubiriaje? Kwa nini usingeingia naye ndani?
Hamna, kuna walikuwa na maongezi na rafiki yake, kwa hiyo ndio nilikuwa namsubiria ndani.
Maongezi? Huyo rafiki yake wa kike wa kiume?
Rafiki yake tu wa kiume.
Ndio ameingia wote ndani.
Ndio namsubiria hapa.
Na ni mpenzi wako wewe.
Ndio namsubiria hapa futende nyumbani.
Sasa unawezaje kumsubiri mpenzi wako? Mpenzi wako ambaye unampenda ameingia ndani na mwanaume mwingine, unasema unamsubiri hapa nje? Wewe umekuwa mlinzi.
Kaniambia watumie muda wanatoka.
Unajua kilichokuwa kinatendeka ndani huko? Alikuwa chumba namba ngapi?
Namba 6.
Mama yangu. Maana nimepita hapo, hiyo shughuli nilikuwa naisikia huko ndani. Sio mchezo.
Hamna, hawezi kufanya vitu kama vile bwana. Hawezi.
Sawa, wenzako wamepita hapa.
Wamepita.
Wamepita hapa.
Sasa na wewe bro, sasa una makusudi hayo ndugu yangu. Sasa unashindwa hata kunishtua.
Sasa mimi mlinzi wako? Wewe jamaa mshenzi nini wewe? Wewe umechanganyikiwa.
Sasa ndugu yangu
Wewe kwenda kule wewe, nimshtue nikushtue vipi? Wewe ni mwenda wazimu eh? Wewe ni mshenzi eh? Wewe utakuwa kipa katoka.
aise babu una roho ya hivi. Mshikaji wangu una roho ya hivi yani.
Wewe mwenda wazimu nini? Mshenzi wewe.
Sasa mimi sina msubiria mpenzi wangu jamani hapo.
Wewe jamaa kipa katoka kichwani mwako, watu wanashinda magoli wewe. Sio siri. Sijawahi kuona mimi.
Sasa Grace naye tumeelewana angekuta hapa. Katokaje? Kweli wametoka jamani. Lakini naweza kawa alisa katoka. Kweli katoka.